Pia unaposikiliza simulizi basi usiache pia kutoa maoni yako ama ujumbe wako pia. Lakini pia kingine ambacho unaweza ukakifanya msikilizaji ama mtazamaji kupitia YouTube channel yetu cha kuweza kufanya basi ni kuweza kushare pia na wengine waweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia usisahau kusubscribe hapo, mambo yanakuwa yanakwenda vizuri kabisa. Na hii ni sehemu ya kwanza ya Mgeni wa Saa Saba Usiku. Saa ilikuwa saa 7 usiku. Mvua ilikuwa inanyesha kwa nguvu. Giza lilitawala mtaa mzima wa Kinondoni. Umeme ulikuwa umekatika tangu saa 11 jioni. Flora alikuwa peke yake nyumbani. Mumewe alikuwa safarini kikazi Arusha. Akiwa amejifunika kanga sebuleni na kusikiliza redio kwa kutumia betri. Ghafla akasikia mlango wa mbele ukigongwa. Alishtuka, maana hakutarajia mtu yoyote, hasa saa hiyo ya usiku. Akaita kwa woga, "Nani huyo?" Kukawa kimya. Akagonga tena, safari hii kwa nguvu zaidi. Flora alipofungua dirisha la sebuleni kidogo kuangalia, hakumuona mtu yoyote mlangoni. Lakini mvua ilikuwa bado inanyesha na upepo ukivuma kwa fujo. Alirudi ndani, akaanza kutetemeka. Simu yake haikuwa na chaji. Redio ilikuwa ikipiga mziki wa polepole wa usiku. Dakika 5 baadaye tena, safari hii mtu aliongea, sauti nzito ya kiume, ya pole na nzito. "Nisaidie, naomba maji." Flora akasogea polepole hadi mlangoni, akijifunika vizuri na kuuliza, "Unaitwa nani?" Kukawa kimya. Akachungulia kwenye tundu la mlango, hakuona mtu yeyote. Lakini alipogeuka na kurudi sebuleni, alikuta glasi ya maji juu ya meza na hakuwahi kuileta. Kesho yake asubuhi, Flora aliamua kwenda kituo cha polisi kutoa taarifa. Polisi mmoja wa zamu alimsikiliza kwa makini, kisha akamtazama kwa mshangao. "Mama, hiyo nyumba unayoishi si iliwahi kufungwa miaka 3 iliyopita? Mtu mmoja aliuawa humu usiku wa mvua kama hii. Alikuwa akiomba maji kabla hajafa." Flora akatetemeka kwa woga. Aliuliza, "Ni nani jina la huyo mtu? Ilikuwa nani?" Polisi akamjibu, alikuwa anaitwa Musa. Musa Baraka. Flora akaanguka chini. Musa ni jina la mume wake, na yeye alipaswa kurudi kesho yake kutoka Arusha. Saa 5 baadaye alipopigiwa simu na rafiki wa mume wake, alielezwa taarifa ya ajali ya gari. Mumewe alifariki saa 7 usiku, dakika chache kabla mlango haujagongwa. Simulizi yetu inakwenda kwa jina la Mgeni wa Saa Saba Usiku. Kwa leo tukomee hapo. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii ya Mgeni wa Saa Saba Usiku. Tuachie maoni yako